Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi au amekuwezesha wewe kufika wakati huyu na muda huyu. Sio kwamba au wengine wamekuwa marehemu au wamekuwa walemavu au wamepata shida fulani katika muda na saa hii, sio kwamba walikuwa wenye dhambi kutuzidi, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika neno la leo inatuitia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu. Nafsi yangu, nafsi yako imuhimidi na kumuinua Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye Mungu wetu anaotusamehe, anaotuondolea uovu, anaotuponya, anaoitika tunapokuwa tunamuita katika tabu na katika tatizo. Karibuni sasa mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 103. Ndasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na kunijalia rehema na fadhili zake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika siku ya leo. Mtoto wa Mungu, inawezekana mara nyingi tunasahau, tunakosa cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba sina jambo lolote kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumrudisha shukurani. Ndio maana mara ngapi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafsi yetu yote? Ni mara ngapi tunakumbuka wema na matendo yake ya ajabu anaozidi kututendea, anaonitendea, anaokutendea kwa kila siku. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mara ngapi unachukua muda na kutafakari makuu na maajabu Mwenyezi Mungu anayokutendea kila wakati? Lakini tunasahau kupata nafasi ya kuweza kumshukuru au kuyatafakari yale Mungu anayotutendea, na tusiyoyafahamu ndiyo mengi zaidi kuliko yale tunayoyafahamu Mungu anaozidi kututendea. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, ni yeye atuondoleaye uovu. Ni nani mwingine ambao duniani amepewa uwezo wa kuweza kuondoa dhambi za mwanadamu? Ni Yesu pekee Nazareti. Yeye kwa kupigwa kwake tumepona. Mimi nimepona, wewe umepona. Kwa kuchoma mkuki wake tumepona. Damu yake inatuponya roho, inatuponya na kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu uzidi kutafakari neno hili na kujua kwamba Mungu ndiye anayetulinda. Yeye ndiye anayetulinda usiku na mchana. Yeye ndiye anatukomboa na kutuepusha mahali pale Ibilisi anakuwa ametuandalia kifo, lakini yeye kutuepusha na kututajia uhai, kwa sababu yeye ndiyo iko hai kwa uwezo na mamlaka yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio mtoto wa Mungu tunaitwa kumtegemea na kumtumaini na kumrudisha shukurani na sifa kila wakati, bila kupungukiwa, bila kuchoka, tukimtegemea. Hakika uko na tatizo na shida namna gani, unaona kuna mulango, milango imefungwa, lakini ujue kama huyu Mungu anafungua mulango asipokuwa na mulango. Anakata njia mahali pa kuna njia, hakuna kuafikiriwa kuwa na njia, kwa kuwa yeye mawazo yake siyo ya mawazo ya binadamu. Mawazo yake iko tofauti sana na mawazo yangu na mawazo yako, mtoto wa Mungu mahali ulipo, kwa sababu utukufu wake unatosha. Na ndiyo maana katika siku ya leo neno hili ikusaidie. Yeye ndiye anaoturehemu.
Fadhili zake, anatujalia rehema na fadhili zake, anatujalia rehema. Mungu tunapomkaribisha anatukaribia. Mtoto wa Mungu, haya machache kusaidie kuendelea kukua katika kiroho na kutafakari na kumrudishia Mwenyezi Mungu kila siku shukurani na sifa bila kuogopa, bila kuangalia matatizo uko nayo. Kuna siku utaona mkono wa Bwana. Kuna saha au dakika au siku ya kwako ya kujibiwa, ukibakia katika mkamilifu, ukibakia kuwa na matumaini na kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Amen. Tuombe. Baba mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako, tunasema ukatuoshe, ukatutakase. Takasa watoto wako wa kiume na kike mahali walipo. Muda una saa hii, neno lako imewagusa na kuwachoma ndani ya mioyo yao. Baba, ninaomba ikaweza kubadilisha maisha, ikabadilishe mwendo wa kila mmoja anaosikia neno hili. Na muda una saa hii, Bwana Yesu, ukaiondoe sasa ile roho ya woga iliyokuwa ndani ya watoto wako, uiondoe na kuiharibu, ili mahali pale unasema kwamba haiwezekani, anawajaza moyo wa woga na hofu, ninamupinga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Riko shakarasaka ranko shakarasiki, toka pepo ya hofu, toka ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyo, binti huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achilia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika muda na saa hii. Na ndio maana ninawaleta watoto wako wa kiume na kike, Bwana Yesu. Wameinua mikono mahali pale wanapoumwa, wameinua kwa imani wakijua na tegemeo ni wewe. Hakika hata presha imepanda, ni kansera. Mahali pale unapokuwa na vidonda vya kansera, mtoto wa Mungu, enda kuinua mkono wako wa kulia, omba. Kama hujui kuomba, itatu damu ya Yesu na takasa na ponya. Na muda una sahihi, damu ya Yesu naenda kudondoka. Mkono wake wa kuume haupungukiwe na kitu, unaponya, unafungua vifungo. Rakosha, rikosha, rakosha, inateketeza, inanena mema. Ni damu yake peke Yesu Kristo Nazareti. Inaendelea kutembea, endelea kuomba mtoto wa Mungu, hatunatoa machozi, endelea kuomba, usikatirize. Tembea Bwana Yesu, endelea kutembea hata hospitalini, tembea mahali pale wamela watoto yatima wajane, tembea Bwana Yesu. Yule amepiga magoti kwa ajili ya kazi, amepiga magoti kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya matunda ya ndoa, kwa ajili Bwana Yesu muda unasahihi, kwa ajili ya uvuvi wake, kwa ajili ya mashamba yake ya mifugo yake, mashamba yake. Bwana Yesu, hata yule alikuwa amekata tamaa kwa sababu amefukuzwa kazini, ikakuwe nuru. Ninawachilia mikononi mwako Bwana Yesu. Unayoyatenda sio kama ya mwanadamu, wewe unatenda kazi ambayo mwanadamu hawezi kuelewa. Fungua milango Bwana Yesu, damu yake endelee kutondoka. Fungua vifungo vilivyokuwa vimefungwa, rakosha rikosha, fungua Bwana Yesu. Ninatia chumvi ndani ya maji katika muda na saa hii, na kuta zinaanguka, ninamwaga, ninaangusha moto kutoka mbinguni. Teketeza magonjwa ndani ya tumbo ya mama, teketeza magonjwa ndani ya tumbo ya mama huyo, dada huyo, kijana huyo, teketeza magonjwa, gusa mifupa na minofu Bwana Yesu, gusa ndani ya mgongo ya mama huyo, baba huyo, gusa Bwana Yesu. Endelea kuponya katika mtu na saa hii, damu yake inaponya, inatakasa. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana na mahali ulipo, lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Usinyamanze kimya. Kama unahitaji, unaweza kutuma kwa njia ya WhatsApp au ya message ya kawaida. Afichaye dhambi zake atapata rehema, lakini heri anaozitubu na kuziacha.